Katika ziara zangu ninazofanya mikoani na nyingine zinanikuta ofisini, ninapokea malalamiko mengi ya wananchi kuhusu mhimili wa mahakama, lakini na vyombo vingine, polisi, magereza yenyewe. Kwa hiyo mfumo wa utendaji, utoaji haki kwa ujumla wake. Sasa baadhi ya malalamiko ninayosikia ni pamoja na yafuatayo, nitatoa machache. Moja ni kwamba baadhi ya mahakimu, mawakili na majaji sio waaminifu, wanadai rushwa kinyume cha viapo vyao. Kuna minada ya mifugo ambayo inakamatwa kwenye maeneo ya hifadhi. Sasa mara nyingi, mara kadhaa, Mbeya kule tunaletewa malalamiko, minada hiyo inazuiliwa kwa amri ya mahakama. Tena wakati mwingine unashtuka kabisa, hiyo mahakama imekaa Jumapili, au basi hizo faini ambazo zinaamriwa ni ndogo mno. Kwa hiyo mwenye mifugo yake analipa faini, baada ya nusu saa anarudisha tena ng'ombe kwenye hifadhi. Lakini pia nimepokea malalamiko ya fedha za kigeni ambazo zinakamatwa mipakani, zinapotea mikononi mwa mahakama. Lakini pia wananchi wanalalamika kwamba hukumu zinapindishwa ili kumpa ushindi mwenye fedha. Yako malalamiko mengine ambayo ni pamoja na gharama kubwa za uendeshaji wa kesi na kulipa gharama za mawakili. Wananchi wanalalamikia hukumu kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia watuhumiwa wanakaa mahabusu muda mrefu, wanasubiri uchunguzi kukamilika. Wananchi wengine wanasema, jamani, hatuna elimu ya sheria. Kwa hiyo kuna ukosefu wa elimu ya sheria kwa umma. Pamoja na jitihada zote ambazo mmefanya bado. Sasa rai yangu kwa mawakili wa kujitegemea ni kuwa wajielekeze kutoa elimu na ushauri sahihi kwa wateja wao kuhusu namna bora ya kutatua migogoro, ikiwa ni pamoja na kutumia hii njia mbadala ya usuluhishi badala ya kuendelea na kesi mahakamani ambapo wanalipwa gharama kubwa za kuwatetea wateja wao. Lakini pia ninaziomba asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali kuendelea kutoa elimu kwa umma, misaada kwa wananchi na kujenga uelewa kuhusu haki za msingi za kiraia na umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Na mwisho, napenda kutoa wito kwa viongozi wetu wa dini, lakini pia viongozi wa mila kote katika nchi yetu kuisaidia mahakama kuzungumza na wananchi kuhusu umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa vile vile kuchukua muda huu kuwaomba wananchi ambao wanataka kudai haki zao, wanataka kufahamu haki zao. Hatua ya kwanza ya kudai haki yako ni kuifahamu we mwenyewe. Kuifahamu kwa kusoma, kutafuta elimu ya kuweza kukuwezesha kujua shughuli zako zinaongozwa na sheria ipi na kwa utaratibu upi. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa, kabla hata hujamtafuta mwanasheria au kumtafuta ndugu na jamaa akusaidie. Wewe mwenyewe fanya juhudi za kufahamu hizi shughuli ninazozifanya zinaongozwa na sheria ipi, zinaongozwa na utaratibu upi, alafu endelea na kufanya kazi. Hii ardhi ninayonunua inaongozwa na sheria ipi, mipaka yake ikoje? Kwa hiyo ukiwa katika ufahamu huo, tutakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuzipigania haki zetu na vile vile kuhakikisha kwamba hiyo haki unaipata kwa urahisi zaidi. Vile vile katika wiki ya sheria tutatumia kuonyesha namna tunavyotumia tehama, teknolojia.
Na hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais ametueleza kwamba bila teknolojia tusahau kushindana na nchi nyingine. Na kama nilivyosema hapo awali, alishiriki katika kutayarisha dira ya maendeleo ya taifa. Na ukisoma ile dira ilikuwa inaangalia Tanzania kwa muda wa miaka 25 kuanzia mwaka 2000, tufanye nini ili tuweze kutoka pale tulipokuwa hadi hapa tulipo. Na ukiangalia, ukisoma utangulizi ambao uliandikwa na marehemu Benjamin William Mkapa, alisema kwamba karne ya 21 ni dunia ambayo itakuwa ni tofauti kabisa na dunia ambayo tumezoea. Ushindani, ushindani, ushindani ndio karne ya 21. Na anasema kwamba hiyo karne ya 21 itatawaliwa na wenye teknolojia ya kisasa, uzalishaji bora na wa hali ya juu. Na sisi tunapofanya mpango mkakati wetu tunaongozwa na hiyo dira kwamba tukitumia teknolojia, haki inayotolewa mahakamani itakuwa ni haki shindani, haki bora, haki iliyo wazi kwa wananchi na wale ambao watafika mahakamani.